Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kama leo mapema tu tokea siku ya jana, by the way, tulikuletea update kuhusiana na issue ya performance ya Diamond Platnumz kule Zanzibar katika uzinduzi wa uwanja ambao ulikuwa umefanyiwa matengenezo pale Zanzibar. Nadhani utakuwa unafahamu na au unakumbuka vizuri tu kwamba mtu mzima Platnumz Diamond bwana alipata nafasi ya kwenda kuzindua kuperform katika kufanya performance katika uzinduzi wa uwanja wa Amani kule Zanzibar, na hii ni baada ya matengenezo ya hali ya juu ambayo yamefanyika katika uwanja huo. Sasa kitu ambacho kimehappen, tulizungumza jana kuhusiana na electrifying performance ambayo alifanya Diamond, inamaanisha kwamba performance kali ambayo Diamond aliifanya siku ya jana. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba siku hii ya leo bwana, kuna mijadala imeibuka huko mitandaoni, na mijadala hii bwana inahusiana na kitendo ambacho amekifanya Diamond cha kuzimisha taa za uwanja wote kwa muda wa zaidi ya dakika moja, kipindi Rais wa Zanzibar alikuwepo yuko pale, namzungumzia Dr. Hussein Mwinyi alikuwepo pale, na hii watu wanasema kwamba kama vile ukizingatia mambo ya protocol, usalama na vitu vingine kama hivyo, rais yuko pale alafu unaamuru wewe kama msanii wakati una perform unapendekeza kwamba taa zizimwe, watu wawashe tochi na vitu vingine kama hivyo. So kuna watu kidogo wamekuwa na mixed feelings kuhusiana na hili swala, na hii issue bwana imezungumziwa katika redio mojawapo ya EFM pale, wamelizungumzia hili swala kiundani kidogo na wameizungumzia kwa namna moja au nyingine kwamba ni kitu sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, lakini pia vile vile ni na pia vile vile sio kitu kizuri sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kimejitokeza.
Jitahidi
So Elmando ambaye ni mtangazaji pale EFM amezungumzia hiyo issue akiwa anadai kwamba yeye mwenyewe ameona kama vile ni inspirational kwa vijana wengine kwamba unaweza ukafanya tukio au unaweza ukafanya kitu kama hiki na kika slide. Umeona bwana kwa namna moja au nyingine. So Elmando yeye ameelezea hivyo.
pesa zikupitie, jitahidi ujulikane wewe ni nani, kwa sababu
Yani opportunity ambayo Diamond alikuwa nayo ni kutokana na umaarufu na nafasi ambayo amepewa priority mpaka kufanya kitu kama hicho. So imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimezungumzwa sana leo huko mitandaoni, na mimi niko hapa tu kwa ajili ya kuripoti kitu ambacho huko mitandaoni watu wanakizungumza. So yeye mwenyewe anasema kwamba bwana Diamond alizimaje taa mbele ya rais mheshimiwa kule Zanzibar.
wakati Diamond ana perform kuna muda kama aliwaambia raia wazime kila kitu pale.
Umeona ya hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumzia kwamba Platnumz Diamond wakati ana perform aliwaamuru watu wazime taa, na kweli taa zilizimwa, tochi zikawashwa na performance ikaendelea, and then baadaye zikawashwa na mambo mengine yakaendelea. So hicho ndio kitu ambacho watu wamekizungumza hapa. EFM mwenyewe amepost amesema kwamba bwana Diamond amezimaje taa mbele ya rais kwa zaidi ya dakika moja. Hiyo ni katika kipindi cha Transformer pale EFM walikuwa wanajadili hilo swala. Sasa kuna watu wanauelewa kidogo kuhusiana na mambo haya. Kwa mfano hapa MC Garabi amekuja amecomment hapa na ameeleza kwamba amesema kwamba bwana it is possible, it is impossible kuzima taa. Okay, hicho ndio kitu ambacho Garabi amekisema. Amesema kwamba it is impossible kuzima taa bila taarifa. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani taa zikazimwa bila taarifa. Lazima kabisa kwamba lazima ilijulikana kwa watu wa usalama kwamba ilijulikana kwa watu wa usalama, ikajadiliwa na ikapitishwa. Hence walikuwa wamejipanga kwa ajili ya hayo. Hata hizo pikipiki pia lights na kila kitu lazima iwe informed mapema kwa Kizimkazi. So hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha kwamba ili swala labda watu wanaweza kusema kwamba bwana Diamond imekuwaje amezima taa mbele ya rais, amesema kwamba bwana taa zizimwe na kweli zikazimwa na rais alikuwa pale, vipi kuhusiana na mambo ya usalama? Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba vitu kama hivi vyote vimeisha kuwa informed, vyote hivi vilishakuwa arranged, yani hawa watu bwana walishaviweka hivi vitu vyote sawa. Kwa hiyo watu wa usalama pale walikuwa wako attention. Kwa hata hiyo issue ya kuzimwa taa walikuwa wanajua kabisa kwamba okay, taa zitazimwa na sisi tuko attention, tuko very cautious kwamba hapa rais yupo, kwa hiyo lazima tuzingatie usalama na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho labda watu walikuwa wajui, na hicho ndo kitu ambacho Garabii naye amekuja kukifafanua zaidi. Of course hawezi tu kazima taa kiholela from nowhere. Ni kwamba hili swala lilikuwa pre-calculated kabla hiki kitu kutokea, ni kwamba walikuwa wameshajadili hii issue long time ago. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa nadhani ulishaimarishwa, na hata haya mapikipiki yenyewe na kila kitu watu wa usalama walikuwa tayari wanajua. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale kilikuwa chini ya uangalizi mkali.
So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Umeona bwana inavyosemekana. Lakini pia ukiachana hilo, watu wengine ambao walikuwa hawana elimu kuhusiana na swala hili bwana, huko mitandaoni wamelipuka kweli kweli. Kwa mfano, kuna jamaa hapa anaitwa Suma PhD amekuja amesema kwamba bwana, majuzi majuzi wakati Diamond anafanya show kule Zanzibar, aliamrisha taa zote zizimwe uwanjani, kuwakawa giza totoro ili mashabiki wawashe tochi za simu pale uwanjani. Alikuwepo rais wa Zanzibar. Hivi hili swala kiusalama, imekuwaje kwamba msanii anatoa amri yake, rais akae gizani kwa muda wa zaidi ya dakika moja? So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Umeona bwana? So hawa watu wakina Suma nao pia wamekuja kuzungumza hivi. Bwana, hebu wataalamu mtuambie. So kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa kwa mfano anaitwa Kaigarula amekuja amesema kwamba Gaucho alitua Rio de Janeiro Airport kipindi kile anaupiga mwingi Barcelona. Watu wakaacha mkutano wa Brazil, wakamkimbilia Gaucho. Sembuse hiyo issue ya kuzima taa kwa dakika moja. Tulia kaka, entertainment ichukue nafasi yake. Music ni zaidi ya tiba, ni therapy. Kwa watu wanaokula mziki, mbanga wamwache rais wa WCB na rais wa Zanzibar wafanye yao. Okay, huyu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana kwamba bwana, hii issue mtuachie, muiache kama ilivyo, kwa sababu inavyoonyesha ni kwamba hiki kitu usalama na kila kitu kilikuwa under control, na ndio maana wakaruhusu taa zizimwe wakati Diamond alivyotaka zizimwe wakati akiperform. So hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba ni swala kama nilivyokuambia awali kwamba lilikuwa pre-calculated. Sema tu ndio hivyo tena, wabongo hawanaga dogo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Diamond amezimaje taa bwana mbele ya rais zaidi ya dakika moja? Hii inashangaza sana, Diamond kuzima taa uwanjani ndani ya dakika moja huku Rais Mwinyi akiwa uwanjani pale pale. Bwana, nyinyi hili swala mnalizungumziaje? Umeona? So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua mjadala kidogo kwamba bwana imekuwaje, lakini in short ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba mtu yoyote tu anaweza akasema kwamba bwana katika performance bwana zimeni taa au fanyeni hivi, wakawa eti ukasema ukahisi kwamba labda usalama ulikuwa umehatarishwa au vipi. Hapana, hamnaga kitu kama hicho. Hivi vitu viko pre-calculated, hivi vitu ni vitu ambavyo tayari walishavijua kwamba nini kinatokea, na ulinzi ulikuwa uko under control. Yaani ulinzi ulikuwa ni wa hali ya juu kwa wakati huo. So ni kitu cha kawaida kabisa. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba huyu hapa anaitwa Caspian TZ amesema kwamba bwana, akili za Kiafrika bwana, mimi sioni hapa cha ajabu, kwani hapa shida ni nini? Kwa mtu anasema bwana, kiukweli kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba huyu Diamond ni the real entertainer. Kwa hiyo alikuwa akifanya kazi yake na rais alikuwa pale kwa ajili ya kuenjoy performance. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo nadhani hii issue bwana ilikuwa imeplaniwa. Yaani hii issue bwana walikuwa wameipanga. Umeona eh? Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, na kuna mtu hapa anaitwa Moto Junior amekuja ameandika kwamba bwana, ujuaji ukipitiliza ndio huwaga unakuwa hivi. Bwana, hawa watu unasemaje haiwezekani wakati imeshatokea? Haiwezekani kiprotocol gani? Yaani unazijuaje protocol kuliko waliokuwepo pale uwanjani? Umeona eh? Mtu mwingine amekuja kucomment hivyo bwana kistaarabu kabisa. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kweli nyie ni vilaza, kila kitu na usalama unakijua nyinyi kweli? Watu waliokuwa pale wanadhania hawakuwa wanajua wanachokifanya. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama unaumia huna cha kufanya. Okay, kwa mtu anasema bwana, Diamond anajulikana Tanzania nzima na hata rais mwenyewe anamjua ni nani, na ndio maana ameruhusu swala hilo aliloliomba litokee, kweli likatokea. Kwa mtu mwingine anasema bwana, peleka mpeleke majizo akawashe. Anaitwa Sila Leston amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, watu wa usalama walikuwa na taarifa za Diamond zote, kwa hiyo hakuna lolote baya. Wanaitwa DJ Fire TZ amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Hamid Code 8 amesema bwana, sijawahi kumuelewa huyu jamaa, vitu anavyovisemaga hapo EFM havinaga maana kabisa. Okay, kuna mtu mwingine amekuja kuuliza kwamba hii issue ambayo jamaa ameizungumzia, huyu anaitwa huyu mshikaji ambaye alikuwa anazungumza pale EFM, mtangazaji wa kipindi hicho cha Transformer, jamaa amesema kwamba havina maana. Okay, kwa mtu mwingine bwana, hiki kipindi kila siku kinaiongelea WCB, wana nini nao?
Okay, kwa mtu mwingine hapa sema bwana huyu ndio Diamond bwana, muacheni akiwa anafanya vitu vyake. So yeah, hivyo ndo the way ambavyo watu walivyokuja kucomment. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.